Ungekuwa mwanaume kweli, ungejitokeza kwa mbele tupambane, na sio kunivizia vizia tu kwa nyuma.
Nahitaji hicho kitambaa.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Nimesema nahitaji hicho kitambaa.
Hata huyo alikuagiza mwenyewe anajua sio rahisi kukipata. Ndio maana hajaja yeye kukifuata na badala yake amekuagiza wewe ukifuate.
Okay. Unaweza kuniambia kwa nini hicho kitambaa kinaonekana kina uthamani kiasi hicho?
Nadhani ni heri uende ukamuulize aliyekuagiza. Nina ghadhabu sana. Usije ukasababisha hasira zangu zote nikazihamishia kwako. Kijana, ni aidha ukaachana na habari za hiki kitambaa ama ukaachana kabisa na Zebuu.
Siwezi kuachana na Zebuu.
God damn it! Damn it, damn it, damn it!
Kijana, ina maana usiku mzima umesimama hapa? Maana tangu ile jana usiku ulivyogoma kwenda kulala, nilikuacha hapa na asubuhi tena nakukuta hapa. Eh?
Naanzaje kupata usingizi ili hali sifahamu Zebuu yupo katika mazingira gani?
Oh, Kijana, hilo halipaswi kukunyima usingizi kabisa. Kuhusu Zebuu, yuko mahali salama. Nafikiri atakuwepo kwa yule nesi.
Huyo nesi ana undugu na Zebuu?
Hapana, ila ana ukaribu naye sana tangu kipindi kile babake na Zebuu alipokuwa anaumwa. Huyo nesi ndo alokuwa anamuuguza.
Oh, inaonekana na ukaribu nje ya hapo. Maana katika hali ya kawaida sio rahisi kupendana kwa namna hiyo, kwa sababu nesi huwa anakutana na wagonjwa wengi sana.
Hapana, ni damu tu zimeendana kama ilivyokuwa mimi na wewe. Unajua mimi mpaka kufikia umri huu nimeshakutana na vijana wengi sana, ila wewe nimetokea tu kukukubali. Kwa hiyo ni damu tu kuendana.
Okay, hapo nimekuelewa.
Ndiyo, ipo hivyo kijana wangu.
Okay, kuna kitu nimekifikiria.
Kitu gani?
Chuchumaa. Nyanyuka. Chuchumaa tena. Nyanyuka. Fanya hivi. Chini. Nyanyuka. Chini. Nyanyuka. Fanya hivi. Zebuu mdogo wangu.
Abe dada.
Endelea kufanya mazoezi na kuja. Umefikia wapi?
Kitambaa kimefika mikononi mwa KP. Mkuu, na kuahidi nitapambana chini juu. Kitambaa kitapatikana tu.
Kitu nilichokosea ni kumpa KP uongozi na mamlaka ya juu dhidi yako, na ndio maana imekuwa ngumu kumdhibiti.
Kwa hiyo mkuu, tunafanyaje? Maana at least angekifukia ama angekificha tungekitafuta. Lakini bado kipo mkononi mwake amekishikilia, na nahofia asije akakichoma moto tukakikosa kabisa.
Hawezi kukichoma moto.
Kwa nini mkuu?
Kwa sababu akikichoma moto ushindi utakuwa ni juu yetu, ila akiendelea kuwa nacho madhara nitayapata mimi, na KP analifahamu hilo. Na ndio maana najuta kwa nini nilimpa uongozi na mamlaka ya kujua vitu vingi.
Mkuu, niambie tunafanyaje?
Kama tumekosa bara, tusikose na pwani.
Unamaanisha nini mkuu?
Kama tumekikosa kitambaa, basi tusije kufanya KP awe na Zebuu, maana itakuwa hatari zaidi. Zebuu inabidi abakie kwetu, huku tukiendelea kukiwinda kitambaa, ili tukikipata iwe rahisi kummaliza.
Kwa hiyo tunafanyaje mkuu ili kumfanya Zebuu abaki kuwa wa kwetu?
Ni rahisi sana Suraji. Nitamshawishi Zebuu aolewe na Kisai haraka iwezekanavyo, ili niendelee kumweka mbali na KP na baadaye akose msaada kabisa.
Plani nzuri sana mkuu, na itakuwa vema kwa sababu kwa sasa Kisai ni kama msukule wetu.
Haya, ondoka. Nenda kaendelea na majukumu mengine. Nakuona tu unavyotegea.
Jamani dada, nimechoka.
Oh, pole mdogo wangu eh. Hapo ndo mazoezi yanaingia sasa.
Asante dada.
Tukiendelea hivi kwa siku hizi tatu unakuwa fiti kabisa.
Asante sana dada. Vipi, hauendi kazini?
Asante kwa kushukuru. Hapana, siwezi kwenda mpaka wewe uwe fiti.
Oh, jamani dada, kuna wagonjwa wengine kule wanahitaji huduma yako.
Ah, sidhani kama wana umuhimu kukuzidi wewe mdogo wangu. Si unajua vile nakupenda?
Jamani dada, yani sijui hata nikulipe nini juu ya upendo unaonionyeshia kwenye maisha yangu.
Sidhani kama nahitaji malipo mdogo wangu, ila ukifunga ndoa na Kisai nitafurahi sana, na hayo ndo nitahesabia kama malipo kwangu, maana napenda sana kukuona wewe ukiwa pamoja na Kisai.
Hilo tu dada.
Hilo tu mdogo wangu.
Basi tuombe Mungu.
Jamani, usitake kuniambia mpaka ukafikirie tena. Mimi nampenda yule kijana ujue. Kwanza ni mtaratibu, pili mkarimu, nitafurahi ukiolewa naye.
Basi sawa dada, mimi nimekubali kuolewa na Kisai.
I can't wait.
Zebuu anahisi mimi ndiye niliyembaka.
We usiseme hivyo.
Ndio iko hivyo.
Hebu usiseme hivyo.
Ndio iko hivyo.
Usiseme hivyo.
Kwa mazingira jinsi yalivyotokea, ni haki yake kuamini hivyo, kwa sababu ni ngumu sana kumwaminisha kwamba mimi sikufanya hiko kitendo.
Da! Hai sasa ngondo.
Nimewaza kitu kuhusu nesi.
Kitu gani iko?
Inaonekana Zebuu anamwamini sana huyo nesi, na kwa jinsi mazingira yalivyotokea, ni ngumu sana Zebuu kuniamini mimi kwamba sikufanya hicho kitendo. Hivyo basi, nahitaji nikutane na huyo nesi ili nimuelezee mazingira yote jinsi ilivyokuwa. Ajaribu kwenda kuongea na Zebuu, huenda Zebuu akanielewa japo kwa uchache.
Ndiyo, hiyo ni njia nzuri pia. Na kwa yule nesi jinsi ninavyomfahamu mimi, kwanza ni mkarimu, pili ni mwelewa. Naamini ukimuelezea atakusaidia na Zebuu wako atakuelewa.
Ndiyo, na nitamuelezea pia kuhusu Wamangush ili wakae kwa tahadhari.
Safi. Safi kabisa, hiyo ni nzuri pia. Ehe, haya niambie tunaenda saa ngapi?
Hata sasa hivi tunaweza kwenda.
Oh, sawa sawa. Basi ngoja nimalizie kufagia hapa, alafu tuanze safari. We kazee, si tulikubaliana kwamba uje hapa asubuhi na mapema, imekuwaje?
Nilipita kwa mama muuza kupata kamnyweso kidogo.
We kazee, hiyo tabia yako ya kupenda pombe wewe kazee wewe, asubuhi asubuhi tu umeshakunywa, itakuja kutokea puani. Hey.
Kwani ikitokea puani kuna shida gani? Na mbona mafua yanatokea puani na hakuna shida?
Wewe jitoe ufahamu tu. Hivi unajua ya kwamba pombe huwa inaua taratibu taratibu? Unajua?
Kwani nani kakwambia nataka kufa upesi upesi?
Hey, basi yaishe. Haya, jiandae hapo, nikimaliza kufagia tunampeleka KP kwa nesi, sawa?
Haya, haina shida kifutu.
Haya, tuondokeni sasa.